Kuna faida ya kuhusu mikono. Sio kila dua inarufaishwa mikono. Kurufaishwa mikono tuko Islamu kwenye dua kuko sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, kuna sehemu dua haikupokelea mtume kurufaisha mikono, na kuna sehemu kumepatikana dalili mtume alirufaisha mikono, na kuna sehemu hapakupatikana kitu, hakuna dalili ya kurufaisha au ya kutorufaisha. Haya, Ibn Uthaymeen anasema idha daa al-khatibu bistisqa au istisha fa innahu yarfa yadayhi wal ma'mun kadhalik, rawahu al-Bukhari fi hadith Anas. Mtu ukiomba dua ya istisqa na kuomba mvua au ya mvua iishe ni kali, mtu ni sunna urufaishe mikono yako. Pia kunut, kwenye kunut ni sunna urufaishe mikono yako. Hiyo ni kunut ya sala ya witri, hiyo ni kunut ya dua wanaomba ya matokeo kwenye sala ya faradhi. Ukijaliwa kufanya umra pale kwenye mlima wa Safa na Marwa, ile dua rufaisha mikono yako. Ukiwa Arafa rufaisha mikono yako. Na ukijaliwa kufanya hija. Hiyo ni sehemu ya kwanza ilipokelewa. Hizo ndizo sehemu ambapo kumepokelewa urufaishe mikono. Na kuna sehemu ambapo kumepokelewa mikono isirufaishwi, kama dua ya Ijumaa. Dua ya Ijumaa, imamu anataka kumaliza khutba, naomba ile dua usirufaishe mikono yako, sema tu amini bila kurufaisha mikono. Allahumma tukiomba mvua hapo tarufaisha. Ibn Uthaymeen anasema law rafa'ahuma la ankara alayhi, la unkira alayhi, bali ukimwona mtu anarufaisha hata imam mkaripieni. Fa fi sahih Muslim an Amara bin Ru'ayba annahu ra'a Bishr bin Marwan ala minbar rafi'a yadayhi faqala qabbaha Allahu hatayn yadayhi. Sahabi alimuona kiongozi anarufaisha mikono yake kwenye dua ya khutba, akamwombea dua, Allah ichafue mikono yako miwili. Laqad ra'aytu Rasul sallallahu ma yazidu an yaqula biyadihi haka. Nimeona Mtume sallallahu alikuwa arufaishi, labda wakati alikuwa anaonyesha kidole kimoja, wa ashara bi isbi'ihi al-musabbah, alikuwa anafanya hivi kwenye dua ya khutba akitaka kuomba dua, na mara nyingi alikuwa harufaishi mikono. Pia na dua ya ndani ya swala au ukimaliza sala ya faradhi. Ukimaliza sala ya faradhi usiinue mikono. Sawa? Hizo ni sehemu mbili imepokelewa Mtume kurufaisha mikono. Na kuna sehemu ambazo zilizobakia za dua haikupokelewa Mtume kurufaisha mikono wala kutorufaisha. Fal aslu rafu li'annahu min adabi du'a wa min asbabi al-ijaba. Kwa hiyo hizo sehemu asili ni kurufaisha mikono kwa sababu katika sababu ya dua kukubaliwa. Tumesema mikono kurufaisha katika sababu ya dua kukubaliwa, mathalan kama dua ya adhana, baada ya adhana, dua zingine zingine ambazo hazikutaja hapo unaweza kurufaisha au usirufaisha. Lakini hunaka ahwal qad yurajjah fiha adamu raf wa in lam yarid kadua baina alkhutbatayn mathalan, fahuna la na'lam anna sahaba kanu yad'una fayarfa'una yadayhim. Lakini kuna sehemu ambazo hatukuzitaja inavyodhihirika bora ni kutorufaisha mikono. Tumesema hivi asili ya sehemu zenye hazikutajwa hapa, asili zile sehemu zenye haikupokelewa katazo, basi wewe rufaisha mikono. Lakini kuna sehemu ambazo inawezekana bora ni kutorufaisha mikono, kama ile dua ya katikati ya khutba mbili za Ijumaa. Imamu akimali akisema hivi astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim, namuomba Allah msamaha mimi na nyinyi, muombeni msamaha atakusameheni. Pale unaomba dua usirufaishe mikono ndio vizuri. Ukirufaisha mikono sio mbaya wala hatukatazi, sababu hakuna dalili ya kukataza, lakini maswahaba haikupokelewa kama walikuwa wanarufaisha mikono. Kwa vizuri na wewe unarufaisha mikono. Faida 22, Ibn Uthaymeen anasema lamma sami'a ba'd as-salaf da'iyan yaqulu ya sayyidi faqala taqul ya sayyidi qul ma qalat ar-rusul ya rabb. Baadhi ya masalafu walimsikia mtu anaomba dua anasema ya sayyidi, sayyidi yani bwana wangu, wakamwambia usiseme ya sayyidi, sema ya rabbi. Tena maneno yanakurubiana kimaana. Sayyidi, rabbi. Ukiwa uko mtumishi, ule bosi wako kwenye Kiarabu unaweza kumuita sayyidi na pia unaweza kumuita rabbi. Maana yake na kurubiana. Lakini masalafu akamsikia mtu anasema ya sayyidi, akamkataza akamwambia sema ya rabbi, ndio gisi mitume wako wanasema.
Kisha akafanya sema wadhalika lianna aludula an alfadhi al-ad'iya sharia ghalat, kuacha matamshi ya sheria ni kosa. Wa in kana al-insan yajid anna dhalika shadda adhima, ingawa mtu anaona kama hii dua yangu mimi kiomba hii ndio nyeti, nataka niombe dua yangu mimi. Je, kuomba dua kwenye Kiswahili ni mpaka Kiarabu? Mimi nataka niombe dua yangu ya Kiswahili, niko dua yangu nyeti. Na kuna mtu anataka nimtaje jina kwenye dua yangu, nimuombee. Sikumuelewa alivyoandika, lakini labda atatusomea insha Allah baada ya darsa. Wa hadhihi baliya ibtulia biha kathiru minan nas. Ibn Uthaymeen anasema ni janga watu wengi tuko nalo, tunaona kama dua zetu sisi matamshi yetu ni bora kuliko dua za Mtume. Mimi sitakuomba ya Mtume, nataka niombe ya kwangu mimi. Ibn Uthaymeen anasema ni tatizo. Tajiduhum yatuna bi asjaa kathira min ad'iya la zimama laha wa rubama yakunu ba'daha mahdura ويعدلون عن الأدعية الشرعية، ولهذا أوصيكم بألا تعدلوا عن الأدعية الشرعية إلى غيرها إلا من له حاجة خاصة يريد أن يسأل ربه إياها فهذا شيء آخر. Tatizo la watu leo, unakuta mtu atunga dua zake anaacha dua za Mtume, na kuna wakati mtu anajiombea hata dua mbaya. Ndio maana Allah kwenye sura Ali Imran akasema fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Katika sura Al-Anfal Allah akasema wala takunu min al-mu'tadin ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbu al-mu'tadin, muombeni Allah kwa unyenyekevu na utulivu, Allah hapendi wenye kufanya uadui. Kuna wakati unafanya uadui kwenye dua yako, unajiombea dua kumbe unajiombea shari. Mtume sasa akamsikia mtu anaomba dua, anasema Allah, naomba pepo, unipe pepo, sio pepo yoyote, pepo ni kubwa, nipe Firdaus, sio Firdaus pale kwenye karibu na chemchem, sio chemchem pale karibu na Mtume. Mtume akamwambia unafanya uadui kwenye dua, muombe tu Allah, Firdaus inatosha. Wakati mtu anachukua wakati mrefu kwenye dua, kumbe kuna taja ya Allah, mimi nataka kazi, Allah niruzuku kazi, lakini kazi nataka iwe ni kazi sio kazi zote, kazi ziko nyingi, nipe kazi ya mshahara mrefu, tena mshahara sio wa kawaida, ianzie kwenye dala 300, dala 3,000 watu wa Ulaya. Sitaki kazi ya kuna naomba dua Allah hivyo, au mtu anaomba dua ya gari, Allah nipe gari tena gari ziko nyingi, nataka ile gari ya hama inaingia watu 9 watu 10, gari ambayo ni ngumu haitapasuka sasa hivi. Ala, hiyo ni dua tuko naomba. Muombe tu Allah, kipando inatosha, kipando inatosha. Nyumba unaomba Allah nyumba, maneno marefu. Mke sasa, hapa ndo tatizo sasa, watu wanaomba dua ya wake. Allah, nataka ni muwe fulani fulani bintu fulani, kama unipe Allah huyo, mimi sitaki mwingine, nataka huyo huyo. Tena anaishi fasisi barabara fulani, anasoma masomo fulani, yani maana Allah sikosei, akakupa mwingine ambaye na jina. Mtu mmoja ameniambia hivi eti Sheikh, kuna kijana ametaka kumuoa Mwarabu, tukamshauri tukamwambia sali istikhara, sitaki kusali istikhara, sitaki. Kwani Allah sinichonganishi naye? Sasa kasali istikhara, akaniambia, akanionyesha huyu ni mbaya, akanichonganisha, nitaoa hivyo hivyo, nitakuwa officer, mimi nimempenda huyu. Sheikh alimuoa yule mwanamke, baada ya wiki mbili akakimbia na nyumba nzima, hajui kwao ni wapi, akaanza maisha upya. Kwa tumzanie Allah vizuri, tumwachie yeye ndo atupe. Mathalan kama unataka kuomba mchumba, sio dua za mchumba, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Hii ni dua ya mchumba Sheikh. Allah akuletea mchumba wa original Sheikh, huko mashariki ya mto magharibi, anakutolea mchumba China kwa dua ya rabbana atina fid dunya, wala mjuani Sheikh, lakini unakuja kuona ni bora kabisa, maisha yanakuwa barabara. Mimi lazima niombe mchumba mzuri wa face. Tabia hizo ni baadaye, zikitaka ziwepo, zikitaka zisiwepo. Mtu mmoja wallahi katika watu wanajua dini amewahi kuniambia, tuko tunafanya naye jipi, ananiambia wallahi mimi Sheikh, mimi nataka tu mwanamke mzuri, mimi tu Allah niruzuku mwanamke mzuri, akitaka awe na tabia zote atakazokuwa nazo, asiwe tu na tabia moja ya uzinifu, asi mzinifu, awe na tabia zote za utovu wa adabu, ukosefu wa nidhamu, mtovu wa adabu, Nikamwambia awe mchawi, awe mchawi, asinirogi tu mimi mume wake, asinirogi tu mimi mume wake. Nasema watu bwana, watu wanapewa mtihani na vizuri hivi hivi vizuri, mbona vimeua mbuzi? Imezani kwamba ni muhogo, kumbe ni chokaa. Watu kufa.